Al-Imam Sayyidi Muhammad ibn Alawi Al-Maliki alayhi rahmatullah ameandika risala kamili akiita Madha fi Sha'ban, pana nini ndani ya mwezi wa Sha'ban. Moja kati ya matukio ambayo ameyazungumza katika risala hiyo, kitabu hiko Madha fi Sha'ban, pana nini katika mwezi wa Sha'ban, atuambia kwamba moja katika matukio ya Sha'ban ni kwamba ndani yake kuliteremshwa aya hii ya kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo tukija katika matayarisho ya Ijumaa, tuzungumza mafungamano yaliyoko baina ya siku ya Ijumaa na mwezi wa Sha'ban kuhusu kumswalia na kumsalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad. Mafungamano yaliyoko baina ya mwezi wa Sha'ban na siku ya Ijumaa kuhusu kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni kuwa ndani ya Sha'ban tumeamrishwa tumswalie Mtume, kwa sababu aya yenyewe ya kuamrishwa na ibada hiyo iliteremshwa katika Sha'ban. Na siku ya Ijumaa ni siku ambayo Bwana Mtume Muhammad ametupatia mafundisho miongoni mwa mambo ambayo matakiwa muyafanye. Alhamdulillah. Yahdikumullah khairan. Miongoni mwa mambo ambayo matakiwa muyafanye katika siku ya Ijumaa ama usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa ni kuniswalia kwa wingi, akthiru min as-salati wa salami alayya lailatal gharra wa yawm al-azhar. Naam, pamoja na kuwa si hilo peke yake lililopatikana katika Shaaban, na pamoja na kuwa si hilo peke yake linalotakiwa kufanywa ndani ya siku ya Ijumaa. Ndani ya Shaaban pana matukio mengi yaliyopatikana. Kugeuzwa qibla, watu walikuwa wakielekea Quds, Filistini, wakaamrishwa waelekee Makka, ni moja katika matukio yaliyopatikana katika Shaaban. Na ndani ya Ijumaa si kumswalia Mtume tu peke yake, ni kumsalimia, pamoja na kuwa hilo ndilo bora kuliko yote yanayotakiwa yafanywe katika siku ya Ijumaa. Allahumma illa, pana mambo kadha wa kadha ambayo tumekariri mara kwa mara Mtume alayhi salatu wasalam akitufundisha haya yatakiwa yapatikane katika siku ya Ijumaa. Mojawapo, tusisahau kusoma Surat Al-Kahfi usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa. Mojawapo, tusisahau kusoma Surat Ad-Dukhan usiku wa kuamkia Ijumaa. Mojawapo, tusisahau kufanya nadhafa, usafi, usafi wa ndani na usafi wa dhahir. Tumekariri mara kwa mara ya kuwa atakayekuwa na usafi wa dhahir, kanzu yako mzuri, shati lako zuri, kofia yako mzuri, umejinyoa vizuri, wanukia, umeremeta, dhahir, sio? Nikisema dhahir, mtu akikuona akuona uko smart, uko msafi, lakini ndani yako anapopatizama Mola wako mchafu, chuki unazo wewe, kibri unacho wewe, hikdi unacho wewe, hasada unazo wewe, yani ndani moyo wako mchafu, huna usafi wa dhahir, utakuwa hauna maana wakati mtu utakapokuwa ni mchafu wa ndani. Ndio usafi unaotakiwa ndani ya siku ya Ijumaa, huwa ni usafi umetanganya sehemu zote mbili, nyoa, shave, walio utakaoelewa, lakini nyoa na ushev yaliyoko katika moyo wako. Haya machache, tusisahau ya kuwa ibada ya sala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni zawadi nono waliopatiwa umma huno, ambao umma mwingine waliopita hawakuipata ibada kama hii, ibada ambayo thawabu zake tukizizungumza ni fauqa alqiyas, kiasi cha kuwa Bwana Mtume Muhammad alimwambia sahaba Sayyidina Ubay ibn Ka'ab, wakati utakapokuwa umeniswalia sana kila sana wakati katika nyakati zako, hamu yako ulionao utatoshelezwa na dhambi ulizonazo utafutiwa. Mwenyezi Mungu atubarikie katika mwezi wa Shaaban na atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma barik lana fi Shaaban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Shaaban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Shaaban wa ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan برحمتك يا كريم يا حنان يا منان. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.